Video ukiangalia guys, hii video iko kwa screen, bila kufikiria inaweza kukalia video ya maana kabisa, video mzuri kabisa, si ndio? Na ufurahie because kwa Mbai Boy amepewa trip to Mombasa ama trip to where, hii kampuni imemsponsor, imempea masweta and all that. But to me, niliangalia hii video na nika think deep and I felt bad. Utaniuliza kwa nini? Reason being, huu kijana kuna jamaa alimrecord. Na niliwaambia the only person mwenye ameappreciate huyu jamaa ni mmoja, Mike Sonko. We saw Mike Sonko giving huyu jamaa 20K. Apart from Mike Sonko, nobody else ameappreciate jamaa anajiita Tuchizi pale TikTok, mwenye aliweza kurecord Wambai Boy. That Nduthi guy na roho yake mzuri mwenye aliamua kurecord this boy, nobody is appreciating him. Imagine ako Nairobi na hawa watu, but ikifika ni hapa hawa wengine wanapewa trip, this guy anakuwa excluded, anatolewa. I have a question. Huyu mama jirani mwenye amepewa hii sweta avae hii ya kampuni ya kupeleka watu tu ama whatever, anafanya nini hapa? Oh, sijui ni rafiki yake. Wakati mama alikuwa anateseka na familia yake, alisaidia na nini? Utapata hakuna, ni jirani tu. Ni wale majirani just because ni matajiri wanaweza dandia anything just because imetrend. Obidan anafanya nini kati ya hii family wakati inapewa trip to Mombasa ama trip to wherever they want to go? Obidan anafanya nini hapo? Wanaweza kaa hapo because wanacheza rules zingine. Huyu mama amekuwa kama rafiki ya huyu mama mwingine, mama Kwambai. Obidan simu yake ndio inatumika kuingia live and all that. But if Obidan na huyu mama wako kwa hii group, kwa nini yule jamaa Tuchizi mwenye aliweza kurecord amekuwa excluded, like amesahaulika? Why? Why? Mtu mwenye alitumiwa na Mungu kwa nini hatolewe kwa hii group? Why is this guy not appreciated enough? Some people they treat as if huyu jamaa tu alifanya kazi ya urahisi. Kwani ni wangapi wanateseka huku na hawajarekodiwa? Mungu kutumia mtu, niliwaambia it shows that huyo person ako na pure heart. Na kuona wengine ndo hata niko sure hawajambuyia simu mzuri ya kurekodi because alitumia simu yake kutrendisha huyu kijana. Wakati hii family imeteseka for this long, kwa nini huyu jirani mwenye ako hapa kando, kwa nini hakuorganize hata wafanye harambee kwa kijiji wasaidie huyu mama? Sasa ameshasaidiwa na mtu wa nduthi, ndo sasa anajifanya karibu sana wa family, hadi anavaa nguo za kuadvertise. Anavalia hizo nguo za kuadvertise, lakini mtu mwenye alirecord hayuko hapo. Why? Nimeona kijana ameenda pia hadi kwa Bolo kupimwa nguo, lakini jamaa mwenye alimrecord is not even there. Kwa nini? Na niko sure kwa Sonko alimpeleka juu alijua Sonko na yeye lazima aulizie. Sonko ni very mature person, ataulizia. Why are you people doing this? Kwa nini huyu jamaa asiwekwe mahali popote kuna Kwambai Boy? Because he is the person behind the Kwambai Boy. He is the person behind the success, the breakthrough yenye hii family inapitia. And let me tell you guys, watu hucheza na hii lakini ni very serious. Kusahau your destiny helper inaweza kuwa mwanzo wa mashida zako. Mtu ambaye alikutoa kwa shimo, kwa shida yenye ulikuwa, kusahau na huyo mtu inaweza kuwa mwanzo wa mashida zako. Never forget your destiny helper. Those people wanakuanga na special space in heaven. Kwa roho ya Mungu hawa watu wako na very, very special place. Very special place. And forgetting them might cause you mashida mingi mingi, mamikosi kwa maisha yako. Inaweza kuletea mambo mingi sana. Someone who wasted time yake, tunajua watu wa pikipiki wanapanganga laini ndo wabebe. Mtu na ambaye alisema hapana, sitakimbililia kwenda kupanga laini, sitakimbia kwenda kutafuta customer, wacha ni take time nizungumze na huyu mtoto.
Wacha ni take my time niambie huyu mtoto kwamba sijaelewa ndo niweze kumrekodi sasa. Wacha sasa niache kuongea na Kimeru niongee na Kiswahili, anielezee kwa Kiswahili. Eh? Ndo watu waelewe nikipost. Somebody mwenye alifanya hizi mambo zote, sahi muna behave as if is not there. Hayuko hapo. Haonekani. Haonekani hata kidogo. You guys. Hiyo ni vizuri. Is that even fair to why? Why? Bwana wenye mnasaidia kwa Mbai Boy, wenye mnapeleka kwa Mbai Boy kwa hizi makampuni wampee sijui matrip ama makazi, kumbukeni huyu jamaa alimrekod. Musimess life ya huyu mtoto through kutoa destiny helper wake kwa life ya huyu mtoto because mnajaribu kufanya hivyo. Just because the guy amenyamaza sana sijui nini, mnaamua tu mtakuwa mnaenda maadvert peke yako, peke yenu. Kwani huyu jirani si ameishi kukuwa na simu mzuri sana yenye angerekodi family kitambo? Did she record? No. Obidan si amedadia story venye imekuja kwa mitandao. So what is not happening? Hii kampuni inafaa kufeel ashamed of themselves if munapea hawa watu trip bila jamaa alirecord. Mufeel ashamed. As much as you appreciate ama you want to support this boy, first show appreciation to the person who recorded this boy, to the person who made effort akarekodi huyu jamaa, huyu kijana, mtoto akitoka shule. Make effort. Siku hizi wanaume, siku hizi mnapatana na wanaume huku, wanaume wa nduthi wengi ni hata kukusnatchia simu, wizi, mambo mingi mingi. Siku hizi tunasikia watoto wa vijana hadi wananajisiwa, wanafanyiwa sodomi vijana, watoto wadogo wa shule wanafanyiwa mambo mingi na hawa watu wa nduthi. Lakini huyu mtu wa nduthi alikuwa one faithful guy, trusted guy, God sent, mwenye aliamua nitakurekodi nikuposti usaidike, sitakufanyia hizi mambo mabaya, sitakufanyia mubakaji kama venye vijana wengine wanafanyiwa, sitakufungua mabuti masimu tu, sitakufanyia mabaya. I will record you for people to support you. Alafu nyinyi mnataka kusahau huyu jamaa, ati mnaenda mnapimana suti hayuko. It's very painful. So wenye mna record huyu kijana mnampeleka wapi ku meet these big big people? Kindly remember the guy who posted him. Hata angalau mkuwe na utu, mushow appreciation through kutafutia huyu jamaa kazi ingine atoke kwa nduthi. Mushow appreciation kumbuyia huyu jamaa hata kakadudu afanye kazi ya ubolt, atoke kwa pikipiki. Jaribuni kusaidia huyu jamaa kidogo kidogo. Sasa mkimwachanisha pale, eh? Mwana nyinyi mnaenjoy tu, sijui kina Obidan wanapewa pesa ati mumesaidia nini? Eh? Mumesaidia nini? Is it only kuingia live watu waone the Wambai boy? The neighbor anafanya nini hapo? If jamaa wa pikipiki hayuko hapo, the neighbor anafanya nini hapo? Obidani anafanya nini hapo? Because if the nduthi man is not there, you people are trying to show us that ni Mungu alifanya. So the kazi ya huyu jamaa imeisha. So you people should also understand kwamba jirani aliishi pale karibu na wao. Jirani kwake ni kuzuri sana, ako na life mzuri na hajai record. Hajawahi. Kindly. Acheni kutega huyu jamaa hivyo. It's not good. It's not.